Watumishi niendelee kuwapongeza na niwatie moyo. Kazi mnayofanya ni kubwa sana na naitambua. Hakuna kitu kizuri kama uko na timu ambayo inakuelewa, timu ambayo iko very positive kwenye kazi. Inatupa courage pia sisi ambao tunakaa upande huu kumsaidia Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wengine kutekeleza wajibu wao. Inaumiza sana pale ambapo una vitu kichwani, unatengeneza timu lakini haikuelewi, na wewe mwenyewe lazima urudi nyuma uangalie unakosea wapi. Lakini kwa upande wa Hanang' kwa kweli mnanifurahisha sana. Sio watumishi wa idara ya kilimo na mifugo peke yake, lakini idara zote, kila mmoja kwa nafasi yake. Tukija kwenye miradi, kaka pale yuko kila siku kwenye miradi huko anasimamia. Sasa hivi tunaelekea asilimia 90 ya utekelezaji wa miradi yote ya mwaka wa fedha uliopita, lakini tumeshaanza maandalizi ya miradi mingine. Ukija kwenye mapato unatukuta usiku na mchana, sisi tunakesha. Kwa hiyo ni washukuru sana, nishukuru idara ya utawala na utumishi na yenyewe kwa kuendelea kuwasaidia watumishi kutekeleza wajibu wao, lakini pia kusimamia shughuli zao ambazo wao wanasimamia maslahi yetu na sisi tunasimamia maslahi ya wananchi. Kwa hiyo ule mgawanyo wa majukumu unatusaidia sisi kuendelea kufanya kazi kwa umoja, upendo na mshikamano. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Wewe uko mstari wa mbele kuhakikisha taasisi yako ina perform, inafanya vizuri katika maeneo yote. Hili najua ni eneo moja na yako maeneo mengine mengi ambayo tumefanya vizuri, lakini kwa kweli kwa namna ulivyo mstari wa mbele kuwezesha kuhakikisha kwamba wale unaowatuma na unaowaelekeza kutekeleza majukumu yao kwa niaba, tunafanya vizuri na kuhakikisha kwamba tunaleta pia sura ya mafanikio na ufanisi kwenye kila jambo ambalo unatutuma. Kwa sisi tuahidi kwamba shughuli zijazo sio tu Nane Nane peke yake, kwa sababu sasa tunaandaa kongamano la ufunguzi wa msimu. Tumeanza maandalizi katika Nane Nane hii. Bahati nzuri ilikuwa ni forum nzuri ambayo tumekutana na wadau wengi na tumeshapeleka barua za mwaliko na za kuomba michango kwa namna ambavyo wadau wetu wataona inafaa. Tutaandaa shughuli hii na kwa kweli hata wakati huo tutatengeneza vyeti pia kama hivi ambavyo sisi tumepewa vyeti vya ushiriki, na sisi tutaandaa vyeti kwa ajili ya kuwapa washiriki waliotuunga mkono mwaka jana, lakini pia na watakaotuunga mkono wakati huo wa shughuli hii. Kwenye kipindi hiki cha Nane Nane tumefanya maandalizi pamoja, lakini pia tumeshiriki kwa kushirikiana na wakulima na wadau mbalimbali. Kule tulionyesha teknolojia mbalimbali kwenye banda la mifugo, tulionyesha teknolojia mbalimbali kwenye banda la kilimo kwa maana ya upande wa mazao, na matokeo yake yalikuwa kama ifuatavyo. Kwenye banda la mifugo tulikuwa washindi watatu wa kanda, na kwa hivyo kwa nafasi ile tulipatiwa cheti cha nafasi ya tatu. Ninayo furaha mbele ya watumishi wenzangu na kwa niaba ya watumishi wenzangu wa idara za kilimo, mifugo, idara ya kilimo, mifugo na uvuvi, kukukabidhi cheti tulichokipata kwa nafasi. Kwa hiyo ninayo furaha pia kukukabidhi cheti kwa upande wa nafasi ya banda la kilimo.
Sana. Nashukuru.
Lakini pia kama ilivyo ada ni kwamba tulikuwa na wakulima wetu ambao tuliwapeleka kushiriki pamoja na sisi. Mkulima wetu ambaye tulimpeleka kwa nafasi ya kwanza kwa ngazi ya halmashauri alikuwa ni mshindi miongoni mwa washindi wa kanda, na kwa misingi hiyo alipewa cheti cha ushiriki na ushindi, lakini pia alipata inaitwa cheki, hati ya fedha ya shilingi 600,000.
Asante.
Kwa hiyo cheti chake ni hiki ambacho baadaye tutamkabidhi pia mkulima.
Asante.
Huyu mkulima yuko kata ya Endaga.
Sasa.
Lakini kwa ujumla katika mashindano yale ngazi ya kanda, kanda yetu inahusisha mikoa ya Manyara, Arusha na Kilimanjaro, na inaundwa na jumla ya halmashauri 21. Kwa hivyo sisi halmashauri ya wilaya ya Hanang' kama washiriki tulipewa cheti cha ushiriki ambacho ndio hiki cha jumla ya ushiriki ushiriki wetu. Sasa yote ni yote, kwa utaratibu wa utoaji wa zawadi, sisi halmashauri ya wilaya ya Hanang' katika ujumla maonyesho yote ya kanda tuliibuka kuwa washindi wa pili kwa ngazi ya halmashauri. Na kwa nafasi hiyo tulipata kombe.